Ya Dar es Salaam na sio maeneo yote ya bandari ya Dar es Salaam. Pia haihusishi bandari nyingine za mwambao wa maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Asante. Pili, mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators, ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia. Mheshimiwa Rais, watumishi wa sasa wa TPA pia watakuwa na nafasi ya kuchagua kubaki TPA au kuhamia kampuni ya DP World. Kwa hiyo hakuna atakayepoteza kazi. Jingine, Mheshimiwa Rais, jukumu la ulinzi na usalama katika eneo la bandari na yale yaliyokodishwa kwa kampuni ya DP World yataendelea kubaki chini ya serikali. Jingine, mwekezaji atalipa kodi zote za serikali kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Jingine, Mheshimiwa Rais, sheria za Tanzania ndizo zitakazotumika katika utekelezaji wa mkataba huu, mikataba yote hii. Lakini pia mkataba huu utatoa fursa kwa Watanzania kushiriki katika uwekezaji huu kupitia vifungu vya sheria vinavyolinda maudhui ya ndani, yani local content. Mheshimiwa Rais, serikali itakuwa na haki ya kujiondoa katika mkataba huu pale itakapoona inabidi kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, naomba kutumia nafasi hii kueleza japo kwa ufupi manufaa ya uwekezaji huu kwa serikali na TPA kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, la kwanza ni kuongeza ufanisi wa huduma zitakazotolewa kwa meli na shehena. Hali hii itavutia meli nyingi na shehena kubwa kupita katika bandari ya Dar es Salaam. Pili, uboreshaji wa huduma za bandari kwa kupunguza muda wa kuchakata nyaraka, ambapo kampuni ya DP World itatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya bandari itakayofungamanishwa na wadau wote wa bandari. Mheshimiwa Rais, kutakuwa kuna kuongezeka kwa mapato ya serikali hususan ya ushuru wa forodha kufuatia ongezeko la shehena na meli, pamoja na udhibiti wa udanganyifu kupitia mifumo ya kisasa ambayo itasimikwa na kampuni ya DP World na kuunganishwa na mifumo ya serikali hususan ule wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mheshimiwa Rais, pia kutaiongezea TPA uzoefu na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi na Watanzania katika uendeshaji wa bandari kwa viwango vya kimataifa. Utaimarisha nafasi ya ushindani wa bandari ya Dar es Salaam kikanda na kimataifa. Utatoa ajira kwa watumishi wa TPA na ajira mpya kwa Watanzania kufuatia kupanuka kwa wigo wa shughuli za uendeshaji wa bandari. Lakini pia kutapunguza gharama za kusafirisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Hii, Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu kampuni ya DP World inayo kampuni ya meli inayoitwa P&O ambayo ina jumla ya meli 400. Maana yake ni kwamba sasa meli hizi zitaweza kufanya safari za moja kwa moja kuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia siku za kusafirisha mzigo tunategemea kutoka Mashariki ya Kati zitapungua kutoka siku 30 hadi siku 15. Lakini jingine kubwa, litachochea ukuaji wa sekta nyingine za uchukuzi kama vile reli, ambayo tunajenga reli yetu ya SGR ambayo inahitaji mzigo mkubwa, na barabara kutokana na kuongezeka kwa shehena zitakazosafirishwa kutoka bandarini kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, jingine ni kwamba tunategemea uwekezaji huu utachagiza na kuchochea shughuli nyingine za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji, usafirishaji wa madini pamoja na biashara. Mheshimiwa Rais, kwa umuhimu na uzito wa kipekee kabisa, naomba kutoa rai kwa Watanzania wote wa sekta zote ikiwemo binafsi kujipanga na kuhakikisha kuwa wanatumia vyema fursa mbalimbali zitakazojitokeza kufuatia uwekezaji huu, ikiwemo usafirishaji wa mizigo kutoka bandarini, utengenezaji wa vifungashio na vifaa mbalimbali vya kuhudumia mizigo, pamoja na huduma za kuongeza thamani ambazo katika mikataba hii ya uwekezaji serikali imehakikisha fursa wanapewa wazawa. Mheshimiwa Rais, hatutegemei kufunga biashara zozote za wazawa ambazo zinaendelea na Zina relation na bandari. Kwa mfano ICDs au ICDV. Mkataba huu haupelekei kufanya kitu chochote cha namna hiyo. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu wa kihistoria ni mwanzo wa safari ndefu ya uwekezaji wa kimkakati ambao tunategemea kuufanya katika maeneo mengine yaliyofungamanishwa na shughuli za kibandari kama vile kuwa na kanda huru za kiuchumi, yani free economic zone, katika eneo la bandari kavu ya Kwala Vigwaza mkoani Pwani, ambako pia zitafanyika shughuli mbalimbali ikiwemo ile ya kuongeza thamani za bidhaa za ndani na za nje ya nchi na baadaye kuzisafirisha kupitia bandari zetu au njia nyingine zote za usafirishaji kwenda kwenye masoko ya ndani na ya nje.